Hassan, members of the media, thank you very much for the opportunity you've given us to be able to speaking to you live this morning. Jambo letu leo ni moja tu, ni uchaguzi wa viongozi mpya wa Young African Sports Club. Bumbuli ametupa historia fupi ya hili jambo la transformation ya Young African Sports Club. Tumefanya mambo mengi wa ku ready ourselves for this program. Tumefika hapa, we are here to make proper announcements so that we can take our club forward. So I have a number of announcements that we need to be making. However, this meeting is not a CEO's meeting, meeting wa leo, ni meeting wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. So nataka kumtambulisha Mr. Mchungahela atupe brief, atupe maelekezo wa kamati yake and how ready are we for the elections of the new leadership of Young African Sports Club. Karibu, Chairman.
Asante. Asante. Habari za saizi wanahabari. Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutukutanisha hapa. Leo hatuna mkutano mrefu sana, tuna mkutano mfupi wa kutangaza uchaguzi mkuu wa Yanga. Kama mnavyoelewa, mkutano uliopita tulikutana hapa tukaongea juu ya uchaguzi wa matawi. Tukimaliza uchaguzi wa matawi tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwa mpaka sasa kuna matawi hayajakamilisha uchaguzi. Kwa hiyo kabla hatujakwenda huko, naomba kukava hii ya matawi kwanza. Nitaikava hii kwanza. Matawi yanatakiwa kufanya uchaguzi, yalitakiwa kufanya uchaguzi mpaka tarehe 30 mwezi huu, alafu yatuletee ripoti. Lakini mengi bado hayajafanya kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo kupitia mkutano huu natangaza rasmi kwanza, tumeongeza wiki mbili, majuma mawili, wamalizie uchaguzi wao. Wakishamaliza kufanya uchaguzi, watuletee muktasari wa uchaguzi wakiambatanisha cheti cha tawi lao, muktasari wa uchaguzi na viongozi waliowachagua. Walete kwa CEO wa club, wasiniletee mimi kwenye WhatsApp yangu, walete kwa CEO ya klabuni. Lakini pia nawakumbusha matawi haya yanatakiwa kuchagua watu wafuatao. Yanatakiwa kuchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti kwa mujibu wa ibara ya 62 ya klabu ya Yanga ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wasiozidi wanne. Halafu wachague wajumbe wawili tena watakaokuja kwenye mkutano mkuu. Huo ndio ufafanuzi. Naona kuna matawi yanachanganya kidogo. Kwa hiyo wachukue hilo. Baada ya hapo sasa naomba kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Wakati tunaendelea, uchaguzi mkuu, ibara ya 28 ya Yanga inasema kamati ya utendaji itaundwa na rais, makamu wa rais, wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu na wengine wawili watakaoteuliwa na rais. Kwa hivyo leo natangaza uchaguzi wa rais, makamu wa rais na wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu. So wakati process inaendelea na matawi kule yamalizie uchaguzi. Sasa ratiba ya uchaguzi yenyewe ni kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 tunatangaza uchaguzi na tutabandika kwenye mbao za matangazo.
Kanuni husika ni 10.1 na 7 ya kanuni za uchaguzi wa wanachama wa TFF. Mchakato huu wa kubandika na kutangaza kwenye mbao utachukua siku mbili, kutoka leo tarehe 3 mpaka tarehe 4, leo na kesho. Activity namba 2 kutoka tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 samani, itakuwa ni zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni 10.8. Kuchukua fomu ni zoezi la siku 5. Activity namba 3 tarehe 10 mpaka 11 tutakuwa na kikao cha mchujo wa awali cha wagombea na kuandika barua za kuwajulisha juu ya mchujo huo. Wahusika ni sisi kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni 11.1, na hilo zoezi litakuwa kwa siku 2. Shughuli ya 4 tarehe 12 mwezi wa 6 tutachapisha orodha ya wagombea waliopita kwenye mchujo wa awali kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni 11.2, zoezi la siku moja. Tarehe 13 mpaka 15 mwezi wa 6 2022 ni kipindi cha kupokea pingamizi. Pingamizi zitapokelewa kwa muda wa siku 3 kwa mujibu wa kanuni ya 11.3 mpaka 4. Tarehe 16 mpaka 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutapitia pingamizi zote na kufanya usaili kwa wagombea. Itakuwa ni kazi ya siku 3. Activity namba 7 tarehe 19 mpaka 20 tutatangaza majina kwenye mbao za matangazo kwa watu walio au matokeo ya usaili yatatangazwa. Itakuwa ni siku 2. Tarehe 21 mpaka tarehe 23 tunawaachia secretariat ya Yanga waone kama kuna watu wana issues za maadili na watazipeleka kwenye kamati ya maadili ya Yanga. Kwa siku hiyo ni kazi ya siku 3 kama ipo. Kama hamna basi tutaacha siku hizo 3 zikipita, tutaendelea tarehe 24 mpaka 26 kama wale watu ambao wamechujwa kwenye michujo yote ya awali na interview watakuwa wanataka kukata rufaa, watafanya hivyo kwa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya TFF kwa mujibu wa kanuni ya 13.1, na muda huo wa rufaa ni siku 3. Tarehe 27 mpaka 1 mwezi wa 7 2022 rufaa zitasikilizwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, zitasikilizwa kwa muda wa siku 5 kama zitakuwepo. Hii ni kwa mujibu wa kanuni 13.2. Tarehe 2 mpaka 3 mwezi wa 7 2022 wagombea na kamati ya uchaguzi ya klabu yetu watajulishwa matokeo ya rufani hizo na kamati ya TFF kwa mujibu wa kanuni 13.1 mpaka 4. Hiyo ni activity ya siku 2 kwa mujibu wa kanuni. Tarehe 4 mwezi wa 7 2022 tutachapisha orodha ya mwisho ya wagombea kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni ya 14.1 na activity ya siku moja. Tarehe 5 mpaka 9 ni kipindi cha kampeni kwa wagombea kwa mujibu wa kanuni ya 14.3, na kampeni zitadumu kwa muda wa siku 5. Tarehe 10 mwezi wa 7 ni siku ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika kwa siku moja. Hiyo ndio kalenda ya matukio ya uchaguzi wa klabu yetu ya Yanga. Sifa za wagombea zimeainishwa kwenye ibara ya 26 ya katiba ya Yanga.
Kwamba moja, awe na sifa zinazotakiwa katika nafasi husika, mtaziona huko mbele nafasi husika na sifa zake. Awe raia wa Tanzania, awe na uzoefu uliothibitishwa katika usimamizi wa michezo hasa wa mpira wa miguu, asiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai au kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa kutozwa faini, awe na umri wa miaka 25 na kuendelea na asizidi miaka 75. Mgombea pia awe mwanachama hai wa klabu ya Yanga African Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho. 8. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji na cheti cha elimu ya sekondari, academic certificate. Hiyo ni katiba ya Yanga. Pia kanuni za uchaguzi wanasema pia lazima, ibara ya 9, lazima awe Mtanzania, awe na elimu ya form 4, ana uzoefu usiopungua miaka 5. Hizo zinalingana zote. Zote zinalingana. Zingine zinaenda zinalingana. Kwa hivyo mgombea anavyochukua fomu, anakwenda kujaza, anaporudisha, ana attach kitambulisho chake cha uraia, National ID card, anaweka vyeti vyake vya elimu na anathibitisha uzoefu wake